Kakuweka ndani alafu mnakutana uraiani.
Akaniuliza tu akasema, hivyo jamaa kwamba wewe umenishinda au? Nikamwambia na hapa ni uwezi kunifanya kitu chochote. Uwezi yani hapa na muogo. Nikamwambia mimi yani hapa wewe tumia hela, mimi natumia sheria. Akasema sawa. Kesi kainaendelea mahakamani. Iko mahakamani, nikaa nimetoka kwa removal order, kesi ndio iko mahakamani. Inaendelea, inaendelea. Mara mtu akakata tamaa bila hata kuonekana. Imeenda imeenda, bahati nzuri siku nyingine yani hapo bado ndio najichanganya na kunywa pombe. Nakatiza Uyole yani, mitaa Uyole huko nyuma vilabuni kule. Ile naingia kule nyuma naagiza ulanzi tu, nashangaa naye mwamba iko mle ndani amekaa. Alivyoniona tu huyo akaondoka.
Akaondoka.
Unaona? Kaondoka.
Kajira hii ngoma hii sasa nikuachana nayo, eti ishashindikana hii.
Akaondoka. Alivyoondoka ile kesi kaja ikafutwa. Maisha kanaendelea. Yameendelea maisha huku na kule, anaenda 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 maisha, anaenda yanaenda maisha hayo. Baadaye ikatokea kitu kingine, ikaja tukanani. Ikaja ikatokea kitu kingine, ikaja ilikuwa Krismasi tarehe 25. Mimi nilikuwa na kanuni moja kipindi cha sikukuu nilikuwa sinywi pombe. Walikuwa wakiniuliza kwa nini unywi pombe, nikamwambia siku ya sikukuu hii ukinywa pombe kuna wengine ndio wanajifunza kunywa pombe. Sasa anapojifunza kunywa pombe anafanya kufanyia kituko, unamtandika, utakuta hata labda ni ndugu yako umemtandika kwa wakati amelewa. Kesho ukipata kesi, kesho mnaanza kugombana msamaha.
Unapata kesi.
Unaona? Nikamwambia sasa mimi siku za sikukuu sinywaji. Sasa siku hiyo nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Alphonse Makalinga. Na yupo jamaa mmoja alikuwa anaitwa kwa jina halisi kabisa anaitwa Ignace Sanga. Jina la utani alikuwa anaitwa Itra.
Wote wapo hao.
Wote wapo wako hai. Unaona? Wakaniita sehemu moja, baa moja ilikuwa inaitwa Negero wakati pamoja, sasa hizi inaitwa Bakita. Akaniita mle, njoo unywe pombe. Nikamwambia mimi sinywi pombe. Akanibembeleza akanibembeleza, akasema njoo unywe pombe. Nikamwambia hapana, mimi sinywi.
Wakati wewe una misimamo yako sikukuu hunywi.
Akasema bana nakuomba. Huyo rafiki yangu huyo Alphonse Makalinga akasema nakuomba jamaa yangu. Yaani nimekubembeleza kweli hivi natoa hela mimi hapo nakubembeleza hivi? Nikamwambia anyway. Nikamwambia mimi sikai hapa, sikai hapa kati kwenye mchanganyikeni hapa, ngoja nikajitenge nikae kule pembeni kule. Kumbe yule mhudumu alipopewa ile hela amenunua ile pombe hapo kaenda kuweka mezani. Si unaelewa mambo ya siku, kuna mtu akaipitia ile pombe.
Kaipitia ile pombe ishalipiwa wewe nani ya kwako, kuna mtu akapita nayo.
Ile alipia hajafunguliwa. Akapita nayo.
Shwa!
Sasa yule wanamuuliza, wewe pombe iko wapi? Kwanza nikamwita Alphonse, Alphonse, ulikuwa unakuja kunichoresha huko. Nini pombe hajaleta wewe? Mbona maana nani? Kumuita yule akasema, niliweka hapa.
Nimeleta nimeweka hapa.
Kuja kuangalia haipo. Nini na nini? Nikamwambia achana nayo, njoo tuondoke. Ile kuondoka tunamkuta rafiki yetu mwingine alikuwa pale nje ndio wanampiga. Yule meneja pale anagombana naye. Mimi nikamwambia wewe sikiliza. Huyu mtu ambaye unagombana naye huyu amelewa. Hebu achana naye. Akilewa hapo ukimpiga tu hata kipasuka sehemu ndogo sana. Damu ambayo itatoka hapo utafikiri mmechinja ng'ombe.
Na mkienda hospitali hapo hatibiwi mpaka pombe zikate.
Nikasema achana naye. Hauwezi kunifundisha kazi si nani na nini. Pale pale tena jamaa anakuja mlinzi nikapigwa kirungu cha kichwani mimi. Aya.
Yaani wewe ndo kapigwa.
Nikapigwa mimi.
Kwa sababu ulikuwa unaamlia hapa.
Nyie ndio mnaleta vurugu hapa, nikapigwa kirungu cha kichwani. Hasira kuja kujiangalia, kuja kujishika.
Damu.
Damu inatiririka.
Hey. Hey.
Nikashangaa kuja kuiangalia ile damu, nikakuja kuishika mkononi nakuta damu inatoka kichwani. Yaani hasira zikashangaa ilikotoka sielewi. Nilienda nilivunja mbao. Ameshika fimbo, nikachukua ile fimbo yake nikanyang'anya kwa yule mlinzi.
Kwa nani sasa?
Nikaanza kama
Mlinzi kajichanganya, mlinzi kaingia cha kike, mlinzi na kirungu chake, picha linamwanzia
nikashika ile fimbo. Tembeza kiminyo, tembeza kiminyo, tembeza kiminyo kwa mlinzi.
kwa mlinzi.
Baadaye nikamshika, nikashika suruali kwenye ruksi pale upande wa lisani. Nikashika shati upande wa nani wa kifuani nikakunja. Nikarusha ukutani yani.
Ukamrusha ukutani. Yaani ulimnyanyua kama karatasi, kama kipeto.
Nikarusha ukutani.
Rusha ukutani pale.
Kama kakifurushi tu.
Mbaa kule ukutani yani. Mtu chini. Watu wakaniambia umeua, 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 umeua. Wakaja watu pale wakanishika kinibize. Wakanikimbiza umeua. Unaona, kumbe pale amedondoka chini, ametapika pale, katapika pale, kimya flat yani yuko kimya.
Kakata moto yani kazimia pale.
Mimi akanikimbiza. Ah, huu msaro utakuweje huo? Nikae nikimekaa kumetulia kidogo nikasikilizia. Wakasema, "We, umekuja kuonekana huku? Defender zimekuja tatu hapa.
Zinakusaka.
Zinakusaka." Na wanasema huyo Ima Mwasibata tunataka tumjue ni nani zaidi, maana anasumbua sana. Huyo mtu ndio tunamtafuta sana huyo Ima Mwasibata. Maana ni msumbufu vibaya mno. Huyo inabidi tule naye sahani moja. Sasa hapa itakuweje? Nikasema nikienda nyumbani itakuwa nyumbani atafika. Yaani kitu kimoja si niseme ni Mungu, si niseme ilikuwa ni ujasiri gani, nikamwambia sasa hapa cha kukifanya ni. Si tukio limetokea hapa. Mimi nalala nyumba ya pili.